Okay, bwana, kwenye upande wa burudani, msanii wa kike nchini kwenye miondoko ya Bongo Flava Nandy aka African Princess alifungua vizuri mwaka 2024 baada ya mwezi Januari kuachia hit song ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Da, ambayo ilifanya vizuri sana na kuzalisha remix kadhaa ikiwemo remix ambayo alifanya na msanii wa Kings Music ambaye ndiye CEO wa Kings Music Alikiba, ambayo ilifanya vizuri zaidi. Ukubwa wa remix hiyo ulimfikia mwanamuziki wa R&B nchini Marekani Usher Raymond ambaye alimDM Nandy African Princess akiomba biti ya wimbo huo ili aingize verse. Ilikuwa ni big story kwenye social media ambayo iligawa watu kwenye mitazamo tofauti tofauti, na hii ni baada ya Nandy mwenyewe kuonyeshea umma chats zake na Usher Raymond kwenye Insta stories yake. Wapo waliotamani Nandy angesubiri kwanza ngoma itoke ndio aweke chats na Usher Raymond. Hawa pia waliona kilichofanyika ni ushamba, wengine wakidai watu wataroga na ngoma haitafanyika, lakini pia baadhi ni wapambe wa mastaa wakubwa wakisema Usher hana maajabu kimziki kwa sasa, hivyo jambo hilo kulifanya kubwa ni ushamba tu. Baadhi waliona Nandy yupo sawa na ni hatua kubwa kwake kimziki, lakini mpaka tunazungumza hivi sasa, baada ya miezi kupita kwa sasa imekuwa trendi wasanii kuweka hadharani chats zao na mastaa wa nje. Ilianza kwa Harmonize na Meek Mill, ikaja kwa Diamond Platnumz na Jason Derulo, Roma Mkatoliki na Jadakiss na Fid Q akiwa kwenye kolabo ambazo kuna Jadakiss na The Game ndani. Kifupi ni kuwa kile kilichoitwa ushamba kwa Nandy ndicho kilichogeuka ujanja. Umekuwa ni utaratibu sasa kwa wasanii wetu wa hapa nchini Tanzania kuweka chats zao na wasanii wa huko manje huko mambele, hususani kama hivi juzi juzi baada ya Chris Brown kucheza ngoma ya Diamond Platnumz, stories zikawa nyingi zaidi na vitu kama hizo hapo, lakini kwa Nandy ilionekana ni ushamba, watu wakawa wanatoa comment mbalimbali za kejeli, wengine wakiona kama namna gani Nandy anajipandisha sana, anajipaisha sana na nini, lakini kwa sasa imekuwa ni kitu kikubwa na kitu cha maana. So kwangu mimi nimpe big up sana African Princess Nandy kwa maana alifungua pia mlango kwa wasanii wengine wa hapa nchini Tanzania, jalishi ni wakubwa au wadogo, kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa maana ushamba wake uliwafungulia njia mastaa wengine, lakini pia hata hawa ambao ni wasanii ambao bado hawajatoka vizuri kimziki, wanafanya mziki lakini hawajajulikana kivile, yamkini nao wakawa na maajabu yao, lakini hatujawahi kuyaona wakiogopa kutoa. Lakini Nandy aliwaonyesha njia ni namna gani ya kufanya. Kwa habari na mastori mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi.